Kwa majina naitwa Dorothy Otieno, mimi ni project coordinator wa hii project ambayo inaitwa Women in Political Participation. Nia yetu haswa ni kuweza kuongeza idadi ya wanawake ambao wako kwenye siasa. Ile kuweza kuongeza idadi ya wanawake, tumeweza kuangalia vipengele tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya policies pale bungeni na pia wanawake ambao wenye katika mashinani au wenyewe kueneza hii agenda ya wanawake kushirikiana kwenye masuala ya siasa. So hivi leo tumekutana na wanawake ambao ni viongozi huko mashinani na tunazidi kuwahimiza jinsi ambavyo Rais Samia Suluhu jana aliweza kuwahimiza wanawake kumshikilia mkono na kuweza kumsaidia katika utendakazi hapa nchini Tanzania. Hivyo basi sisi wenyewe tunazidi kuwahimiza wanawake ambao ni viongozi kwenye mashinani kuzidi kumshikilia mkono na kuzidi kuensure kwamba wana enhance maneno ya leadership katika huko mashinani.
Mradi wenu ni mara ngapi mnaofanya na mmeufanya katika maeneo gani?
So huu mradi unafanywa barani Afrika, but kwa project yenyewe inafanywa kwa nchi 8 za Afrika, Tanzania, Kenya na DRC ikiwa mmoja wao, na inafanywa na mashirika ambayo si ya serikali 6, ambapo Femnet ni mmoja wao, tuko na FAWE na shirika nyingine. Hapo kwa siasa ndio mahali decisions za leadership na governance zinafanyika. Pale bungeni ndio masuala ya uongozi wa nchi, jinsi ambavyo katiba inakuwa streamlined inafanywa pale bungeni, na pale bungeni it is a political position. Hata pale kwa urais ni siasa, ni kiti cha siasa. Hivyo basi tunasema wanawake hatutarudi kukaa chini kusema wanaume ndio walikuwa viongozi kitambo. So tunajaribu kuchange hiyo narrative, tunasema wanawake pia leadership iko engendered, si ya wanaume peke yao, hata wanawake wanaweza chukua uongozi na ni viongozi wenyewe. Hivyo basi ni tunawashawishi waweze kuingia katika kisiasa, ndivyo waweze pia kuchangia katika masuala ya maendeleo ya nchi.
Inawezekana uwepo wa Mama Samia katika nafasi ambayo iko hivi sasa ndio ambao umechagiza na wanawake wengi kutamani kuwa viongozi.
Tunafurahi sana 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 mwaka huu umekuwa mwaka wa manufaa sana kwa wanawake viongozi. Tukianza mwaka wa Januari kulikuwa na naibu wa rais wa Amerika, Mheshimiwa Kamala Harris. Mwezi wa pili tukakuwa na Mheshimiwa Ngozi pale katika World Trade Organization. Pale Kenya tukakuwa na kiongozi Chief Justice wa kwanza, na hapa Tanzania tunafurahi sana kwamba tumepata kiongozi rais wa kwanza kwenye East Africa. Kwa hivyo imetupatia motisha kwamba ni kweli wanawake wanaweza kuwa viongozi, na sasa hivi sisi ni kumpa ile support ambayo inatakikana, na pia sisi wenyewe kuweza kujichangamsha na kujizatiti ili tuweze kuingia katika siasa na kumsaidia katika ile kazi yake ya maendeleo.
Unatoa wito gani kwa viongozi na wale ambao wanatarajia kuja kuwa viongozi wanawake?
Tunaambia wanawake wanaweza, wako na vyovyote vile ambavyo inatakikana kwa uongozi. Haswa sisi tunasema wanawake ni viongozi, ni hao wajitokeze, na pia sisi wenyewe wanawake tushikane mikono tuweze kuwasupport wale wanawake ambao washajitokeza ili waweze kuingia katika siasa.
Jina naitwa Cecilia Venance Shirima, ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Young and Alive Initiative. Taasisi ya Young and Alive Initiative ni taasisi ambayo huwa tunatoa elimu kwa vijana na kuwafanya kuwa mabalozi sana sana kwenye masuala ya afya na kuwaweka kwenye uongozi. Tumekuwa tukitambua kwamba endapo kama vijana wanawekwa kwenye ngazi tofauti tofauti za maamuzi, wanabeba jukumu halisi la wao kufanya maamuzi yanayohusiana na afya za vijana, lakini pia maamuzi yote yale ambayo yanahusu vijana. Katika siku ya leo, katika kampeni yetu kuu ya wanawake ni viongozi, na kwenye huu mradi Young and Alive Initiative tunashirikiana na CRC na TAMWA na Femnet, na kama vijana pia tunatambua namna gani vijana wamekuwa wakipitia hali ngumu ili kufikia nafasi kubwa za uongozi. Tunajua mama anatushikia bendera, sisi kama vijana tuko nyuma yake, lakini pia tunatambua Vijana hawawezi kufika katika ngazi kubwa za viongozi kama hawatashikwa mkono. So kama vijana tumewekwa specifically kwenye huu mradi ili kuhakikisha tunatafuta namna mbalimbali, kwanza ya kuwahusisha vijana wanaharakati wakutane na vijana na viongozi ambao tayari wapo kwenye madaraka, waweze kujifunza changamoto walizopitia, lakini pia kuwashika mikono kuwa kama mentors wao katika kipindi kijacho. Na tunategemea kwamba baada ya hapa haitakuwa mwisho, ni kwamba wanatengeneza urafiki ule wa kudumu na ushirikiano wa kudumu. Wanapotoka hapa viongozi wale ambao walishawahi kugombea labda wakakosa, kuna vitu vipi ambavyo watajifunza kwa wale ambao walifanikiwa na kuendelea kusisitiza kupingana na hizo changamoto. So tunategemea baada ya mkutano huu kutakuwa na urafiki wa kudumu wa kiuongozi pamoja na namna mbalimbali ambapo vijana wanaharakati watakapokuwa wanaungana na viongozi wao watashikana mkono kuanzia sasa.
Ni mara ngapi mnatoa hii elimu?
Kwa Young and Alive Initiative sisi tunashika kidedea katika ngazi ya kuhakikisha tunaangalia kwenye hili grupu la watu wengine. Wakati CRC wao waliongoza mkutano na wa viongozi wakubwa wa serikali ambao walikuwa ni wabunge. Sisi Young and Alive Initiative sisi tutakuwa tunaangazia kwenye kuunganisha vijana na viongozi. Kwa hiyo ndio jukumu letu, na hii hapa ni event yetu ya kwanza kama Young and Alive Initiative, na tutakuwa na event nyingine kwa upande wa Mwanza, baadaye tutafanya kwa upande wa Pemba na Zanzibar, alafu na Arusha. Lakini jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba viongozi wakubwa na vijana wanashikana mkono ili waweze kupitishana, kwa sababu changamoto ya uongozi kwa wanawake ni kubwa, na ili iweze kufikiwa lazima pia wale vijana wanaharakati wajue changamoto hizo ni zipi na wanafikaje kuwa viongozi. Kauli mbiu yetu inasema wanawake ni viongozi kwa sababu uongozi hauna jinsia, na ili mtu kuwa kiongozi sio lazima awe mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo tunamkumbusha mwanamke yeye ni kiongozi, sio kwa sababu ni mwanamke.
Kwa majina naitwa Aisha Msantu, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa Growing Future Foundation, lakini vile vile nilikuwa mmoja wa wagombea wa ubunge viti maalum mwaka 2020 nikigombea katika nafasi ya watu wenye ulemavu. Na sababu kubwa nashiriki katika mradi huu ni kwamba mimi ni kiongozi ambaye ninatamani kuweza kufanya ku-air matatizo ya wenzangu wenye ulemavu. Kwa hivyo nikaona hii ni chance nzuri ambayo nitakuja nita network na wanawake ambao ni wako kwenye maamuzi, lakini vile vile nita network na wasichana au wanawake ambao ni aspirant katika nyanja nzima ya uongozi. Lakini hivyo hivyo ningependa kutoa wito wangu kwa mabinti wenzangu ni kwamba tuweze kufuata networks nzuri, tuweze kutafuta forums nzuri ambazo tunaweza tuka air out matatizo yetu, au tunaweza tukaja tuka connect na wanawake wenzetu au waliotuzidi katika uongozi ili tuweze kujifunza zaidi kutoka kwao.
Watu wenye ulemavu mmekutana na changamoto zipi kwenye masuala ya uongozi?
Kwanza kabisa ni kuonekana kwamba hatufai kuongoza, like sisi inabidi tu wa kusaidiwa tu, lakini hiyo ni nadharia ambayo sio. Ningependa kuwahimiza na wenzangu pia wajitokeze waweze kugombea. Ninaamini tunaweza katika kila kitu. Ulemavu pekee ambao naweza nikaufikiria kwamba ni kushindwa kwetu, labda ni kutotumia uwezo wetu wa akili vizuri, lakini kivyovyote vile, hata kama huwezi kutembea, huwezi kuona, lakini kama ubongo wako unafanya kazi vizuri, wewe ni kiongozi bora.
Mratibu msaidizi wa miradi pale Crisis Resolving Center ambacho pia kinaitwa kituo cha usuluhishi Dar es Salaam, Tanzania.
Sawa kabisa. Tunaomba uzungumzie kuhusiana na hii initiative kwa ufupi, kwa namna ambavyo umehudhuria na kipi ambacho umekiona.
Ndio, huu mradi tumeshirikiana pamoja na Femnet ambalo ni shirika la kihabari Alipo Nairobi, Dodoma, lakini pia tumeshirikiana na TAMWA ambalo ni shirika la wanahabari wanawake hapa Tanzania, na shirika la mwisho la Tanzania hapa ni Young and Alive Initiative, na tumekubaliana kufanya huu mradi kwa ajili ya kuwajengea uwezo wanawake kwenye siasa na wanawake viongozi. Kwa hiyo tumefurahi sana, tuna vipindi mbalimbali, tuna ratiba mbalimbali na tumefanikiwa kufanya kipindi kimoja mkutano na wanawake wa bunge ambacho tulikifanya wiki iliyopita, na leo tumekutana na vijana wanawake wanaharakati na pia viongozi madiwani. Kwa hiyo tumefurahi sana na tunaamini kutoka kwenye mradi huu tutaweza kuendelea kuwajengea wanawake uwezo, kuendelea pia kutoa elimu ya kisheria ya kuwasaidia wanawake katika uongozi.
Na kwenye eneo la sheria na ukatili wa kijinsia, kwa kiasi gani mmekuwa mkipokea kesi za ukatili wa kijinsia?
Ndiyo, asante sana. Kwenye upande wa ukatili wa kijinsia, kesi nyingi tunazozipata, kwa mfano pale ofisi zetu za kituo cha usuluhishi CRC, tumepata sana sana kesi za talaka, kesi za madai ya watoto, madai ya matunzo ya watoto, na pia naweza nikasema ukatili wa kiakili, psychological abuse, sexual abuse pia. Kwa hiyo tumeweza kuwasaidia wanawake sana. Watu wengi wanakujaga pale ni wanawake, ingawa kesi chache pia tulizozipata ni za watoto na hata wanaume. Lakini kwa kazi tunazozifanya pale tumeweza hata kuwasaidia kutatua migogoro, maana kwenye matatizo mengine tunaweza kuwaita pande zote mbili, tunawakalisha pamoja na tunawasikiliza pande zote mbili na tunawasaidia kutatua hiyo migogoro.
Kuna feedback yoyote ambayo mmekuwa mkiipata kuhusiana na hiki ambacho mnakifanya, kwa maana mrejesho wote kwamba imefanikiwa au haijafanikiwa?
Ndio, asante. Tumeweza kupata majibu na mapendekezo kutoka kwa wengine kuhusu, naomba nizungumzie kwa mradi huu na pia kwenye kazi zetu. Kwa mradi huu, tangia tumeanza na tukio letu la kwanza, tumeweza kupata feedback nzuri sana, watu wamefurahi sana, tulikuwa na wabunge wanawake, wamefurahi sana kwamba tumeweza kukaa chini pamoja na kuzungumza, na wamesema kwamba tunatakiwa kufanya zaidi. Ikiwezekana tuwe na mentorship programs kwa ajili ya wanawake na watoto wadogo, wanafunzi ambao wapo mashuleni, tuwafanyie mentorship programs ili ikiwezekana tuweze kuwakalisha pamoja na viongozi. Isiwe tu ni kwamba ratiba au mradi unawakalisha tu viongozi, lakini kuwaleta viongozi na watoto wadogo na wanawake, young girls. Ndio, na kwa upande wa kazi zetu tumeweza kupata feedback nzuri tu. Watu wengi, wanawake wametushukuru sana kwa msaada, na hata wengine wanatuandikia barua, wengine wanatueleza kwamba tangia tumewasaidia wameweza hata kushinda kesi mahakamani, wengine wameweza kupata madai ya matunzo kwa watoto. Ndio, kwa hiyo tumeweza kupata feedback nzuri sana.
Mimi nikushukuru. Asante.
Asante sana, nashukuru.
Asante.
Naitwa Blandina John Magawa, ni diwani wa kata Ibugule, wilaya ya Bahi. Nilichojifunza kikubwa hasa ni kujiamini, lakini pia tumejengewa uwezo sisi kama wanawake tupendane, tusidharauliane, tuweze kuhamasishana kwenye shughuli zima masuala ya uongozi katika jamii zetu. Kwa hiyo sisi kama wanawake hatutakiwi kuwa nyuma, tunatakiwa tuwe kipaumbele kwenye kupambana na maisha, lakini pia kwenye nafasi za uongozi.
Ninyi ambao tayari mmeshakuwa viongozi, mnasimama vipi kuhamasisha na wengine nao pia kuingia katika kuwa viongozi?
Niseme tu kwamba kwanza kwa nafasi yangu kama mwanamke kuwa kiongozi wa kuchaguliwa, tayari imeshatoa mafunzo kwa wanawake wengine kwenye jamii kwamba hata wanawake pia tunaweza, kwa sababu tunafanya nao kazi bega kwa bega. Tunajitahidi sana kupambana na mazingira watoto wa kike. Lakini pia mimi niseme kwamba nilichojifunza sana ni jinsi ya kuishi na watu. Maana ukishakuwa kiongozi lazima upambane na changamoto za wanawake kwenye jamii zetu. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi tunakutana nazo. Nadhani changamoto kubwa ni kubezwa. Kama mwanamke hautaweza kuwa na hii nafasi, kama mwanamke hawezi kufanya kazi. Mimi kwangu nafikiri ilitokea kabisa nakwambia tuwezi kuwa mwanamke. Sasa ile kauli inamkatisha tamaa sana mwanamke. Kama hauna, yani kama hautakuwa na moyo, unaweza ukakata tamaa ukaishia njiani. Hilo la kupigana vita ni kubwa sana. Nadhani hata mimi lilinitokea. Nadhani changamoto kubwa ni sisi wanawake hatupendani. Mimi nadhani nilishagombea mpaka nafasi ya makamu mwenyekiti wa halmashauri. Lakini wanawake ndio walionisaliti. Kwa sababu unapokuta mwanamke anahamasishwa, Na mwanaume na anamuelewa, kwa sababu nilishindwa kwa kura moja. Kwa kura za kwanza tulitoka draw, lakini mara ya pili nikashindwa kwa kura moja. Kwa hiyo wanawake hatupendani niseme. Lakini mimi ninachotaka kuambia wanawake wenzetu ni kwamba tunatakiwa sasa hivi tupambane, tuungane mikono sisi kama sisi. Kwa sababu tukiwa na sauti moja, kwanza wapiga kura wengi ni wanawake. Tukiwa na sauti moja kwamba tutakapomwona mwanamke mwenzetu amegombea, sasa tusimame kwenda kumsaidia, naamini wanawake tutakuwa wengi sana kwenye masuala ya uongozi. Nadhani tu itolewe elimu kwenye jamii husika ni jinsi gani wanawake tunaweza tukaunga mkono juhudi za wanawake kuwa viongozi kwenye jamii.
Una malengo?
Ni kuendelea tu, kuendelea kupambana kwamba leo nina nafasi hii, lakini tutapambana na nafasi zingine, na ndio maana nilithubutu hata kupambana kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa halmashauri. Lakini kama tungeshikamana kama wanawake tuko wako 7 viti maalum, mimi wa 8, lakini bado tulikuwa tuna wanaume wanatuunga mkono. Nadhani kama wanawake wasingeyumba, kwa sababu naweza nikakwambia kwenye zile kura, yani kura nyingi ni zitoka wanaume. Kwa hiyo kwa ile idadi yetu ya wanawake 7, ina maana tulikuwa tuna uwezo wa kuwa na kura zaidi ya 20 na kitu. Kwa hiyo mimi nadhani tu tutoe elimu ya kutosha kwenye jamii na kwa viongozi ambao tayari ni viongozi, ili watambue umuhimu na thamani ya kiongozi mwanamke kwenye jamii.